Mambo ni mengi kweli kweli, Insta inaenda kuwa ya moto hivi. Yes, tunafahamu vitu vingi sana vimeendelea sana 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 kwenye mitandao ya kijamii, na kila siku headline zinakuwa mpya ambazo zinaendelea kutengeneza headline kama kawaida, kama dawa nyingine na ya moto imeibuka tena kwa mara nyingine kutoka kipande cha WCB ama Wasafi, na kimeibushwa na mwanadada kutoka Kenya 254 mrembo Tanasha Donna Oketch ambaye ni mzazi mwenza wa kwake Diamond Platnumz, baada ya exclusive interview ambayo ameifanya leo hii mapema kabisa na kuweka wazi kuhusiana na kile ambacho wanawake wengi hulia kutoka kwa Diamond Platnumz. Anasema yeye ni muhanga wa janga lingine la kuto kuhudumiwa na Diamond Platnumz, lakini kwa upande wake amefunguka zaidi na kuweka wazi kwamba hahitaji support yoyote kutoka kwa Diamond Platnumz kwa sababu anaweza kumlea mtoto wake Naseeb Junior peke yake, na anasema hakuna kitu ambacho Naseeb Junior anakikosa kutoka kwa mama yake, na hivyo hahitaji msaada wowote kutoka kwa mtu mzima Diamond Platnumz na vitu kama hivyo. Tanasha Donna Oketch amefunguka vitu vingi sana kwenye interview ambayo ameifanya leo, na anasema yeye na Diamond Platnumz hawana matatizo hata kidogo, ila kuhusiana na swala la yeye kusapotiwa na Diamond Platnumz financially, hilo halipo sawa kabisa, na hajawahi kumsapoti toka ameondoka hapa TZ na kurudi nchini kwao Kenya 254. Obviously huongea na Tanasha Donna Oketch na kumjulia hali Naseeb Junior, lakini swala la kusema kuna chochote kitu atatuma kwa ajili ya mtoto Diamond Platnumz huwa afanyi hivyo. Hii imeibua stori nyingi sana ambazo zilikuwa zikiendelea kwenye mitandao ya kijamii kumhusu Diamond Platnumz. Tunakumbuka hata hapo nyuma kulitokea nyingi sana ambazo zilikuwa zikiendelea baada ya Zari the Boss Lady pia kusema hahudumiwi na Diamond Platnumz, na amekuwa akifanya hivyo yeye kama yeye amekuwa akilea watoto wake, na of course mara kadhaa pia hii ilikuwa ikimdisappoint Zari the Boss Lady na kujikuta anashindwa kuvumilia na kuamua kutoa makubwa kuliko kwenye ukurasa wake wa Instagram, huku akiendelea kumnanga Diamond Platnumz kwamba ni mwanaume jina na hawezi kabisa kuhudumia watoto wake. Recently tumeona Zari amekuwa very good na Diamond Platnumz na wamekuwa wakishare stories za hapa na pale, lakini pia wameonekana kuwa okay kabisa, na tumeweza kuona jana tu kupitia ukurasa wake wa Instagram mtu mzima Diamond Platnumz aliweza kuposti video clip ambayo mtoto wa kwake yeye Princess Tiffah, ambaye tuseme ni favorite kid wake kwa sababu ndo mtoto pekee ambaye huwa anampa airtime sana kwenye ukurasa wake wa Instagram. Na jana aliweza kumposti na kudai kwamba amepokea zawadi kutoka kwa baba yake, so alikuwa anamshukuru. Kwenye hiyo clip video Tiffah anasema anamshukuru sana baba yake kwa kumtumia zawadi hizo za thamani sana ambazo zimeendelea kuwafanya watu wengi kumsifu Diamond Platnumz, kwanza kwamba eti kwa sasa anajali sana familia yake, ndio maana ameanza kutuma zawadi kama zote South Africa na anatoa matumizi of course. Ndio maana pia Zari kwa hivi sasa yupo very okay na mtu mzima Diamond Platnumz. Tiffah anamshukuru sana baba yake kwenye hiyo clip video, na ameendelea kufanya hivyo kama moja ya njia za kuonyesha upendo kwa baba yake ambaye recently ameonekana kuwajali sana watoto wa South Africa. Na of course kitendo cha Diamond Platnumz kuendelea kuwajali watoto wa South Africa kuliko watoto wengine kimekuwa kikiwafanya baadhi ya mashabiki kwenye mitandao ya kijamii waibue story na kudai kwamba anawapendelea watoto kwa sababu anawajali zaidi watoto wa South Africa kuliko watoto wa upande mwingine wowote ule, na ndio maana watoto wa South Africa wamekuwa wakiapia sana kwenye peji ya kwake kuliko watoto wake wengine ambao wamezaa na baby mamas kutoka nchi zingine kama Watanasha Donna Oketch, Naseeb Junior ambaye yupo hivi sasa Kenya na anaendelea vizuri na mama yake. Na wengi saizi kwenye mitandao ya kijamii wanasema eti Tanasha Donna Oketch amekuwa provoked na kuona watoto ambao wapo South Africa wanaendelea kula luxurious kama zote, kutumiwa mizawadi kama yote, alafu wanapostiwa postiwa sana kwenye ukurasa wa Instagram wa baba yao. Ndio maana pia ameweza kufanya hii exclusive interview na kuweka wazi kwamba hana chochote anachokipata kutoka kwa mtu mzima Diamond Platnumz, na amesema zoo wapo okay, wanapiga story na kujuliana hali, lakini kwenye swala la financial support Diamond Platnumz hafanyagi hizo mambo. So ukijipanga kuzaa na mtu mzima Diamond Platnumz, basi kaa ukijua kwamba unatakiwa pia kujipanga kwenye kulea mtoto wako wewe as a single mama, as a only supporter kwa mtoto, kwa sababu hiki ndo kitu pekee ambacho Diamond Platnumz anaweza akakusaidia kwa kukufanyia, labda Mtoto alafu malezi utajua mwenyewe. Tuliwahi kuona vile ambavyo mtu mzima Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto, mdada ambaye alizaa naye anaishi hapa Bongo, walivyofikishana mpaka mahakamani kwa ajili ya child support na kwa ajili ya kugoma kwa Diamond Platnumz kumhudumia mtoto wake mwenyewe Dylan, na kuzua stori nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Kesi ikafika mahakamani, lakini waliweza pia kuiresolve kifamilia na kila kitu kikaenda sawa sawia. Kwa mara nyingine Tanasha Donna Oketch anasema yeye hana mpango wala toka aje kumchukulia hatua yoyote ile Diamond Platnumz kwa madai ya kutaka maybe child support, kwa sababu anasema yeye ni binti wa Kikenya, anaweza kufight na kuhakikisha Naseeb Junior anakuwa msingi bora na kupata kila kitu ambacho alikuwa anatamani akipate kwenye maisha yake yeye. Vitu vingi sana ambavyo Tanasha Donna Oketch kafunguka kwa siku ya leo. Design fulani kama watu wa WCB wanaweza wasivipokee vizuri, kwa sababu alichokisema Tanasha Donna Oketch huenda kikawa disappoint watu wengi wa WCB ama Wasafi. Tumeweza kuona kwenye moja ya exclusive interview ambayo Juma Lokole pia ameifanya recently, ameweza kuweka wazi kwamba katika wanawake wote wa Diamond Platnumz, yeye kwa upande wake anamkubali Zari the Boss Lady zaidi, kwa sababu ndo mwanamke pekee wa Diamond Platnumz ambaye amesurvive bila kuomba child support na kulea watoto wake vizuri sana, huku akikua vizuri na kupata luxurious zote ambazo anazitaka. Ndio maana pia hiyo imemsukuma Diamond Platnumz na kutamani kuendelea kumsupport Zari kwa sababu anaonyesha moyo na nia ya kuwalea watoto wake vizuri sana. Hata hivyo ameendelea kumpigia debe Zari na kusema anatamani sana Zari sababu ndo mwanamke ambaye anatamani awe na Diamond Platnumz kwa sababu msafi, alafu ana kiki na vile anajua kulea sana watoto kuliko baby mamas wote ambao wapo na Diamond Platnumz na vitu kama hizo. So far bwana, saizi credit zote kama zinaenda kwa Zari. Wale wote ambao walikuwa hawampendi Zari saizi wanamcredit sana. Juma Lokole kamsifia kama kote. Tuliweza pia kuona Aristote juzi kati kwenye interview ambayo amefanya, yeye pia alimwaga sifa kedekede kwenda kwa Zari na kusema Zari ni mwanamke wa kitofauti sana na ambaye hajawahi kutokea kwenye maisha ya mtu mzima Diamond Platnumz. Yes, vingi sana vinaendelea kufunguka kuhusiana na baby mamas wa kwake Diamond Platnumz, lakini Tanasha Donna Oketch ameamua kuvunja ukimya na kusema kwamba yanayoendelea hayamshitui kwa sababu yeye yupo okay kuhusiana na swala zima la kumlea Naseeb Junior, na wakati ameamua kumzaa hakuwahi kufikiria kama atategemea child support kutoka kwa mtu yeyote yule. Alizaa kwa mapenzi yake na atalea kwa mapenzi yake, lakini hiyo haitokuwa sababu ya yeye kutokumpa mtoto wake access ya kuongea na baba yake. Wataendelea kuwa okay na wataendelea kujuliana hali, lakini kuhusiana na swala la yeye kuchukua hatua zozote za kisheria kwa ajili ya kupewa child support, kitu ambayo hatakuja kufanya. According to yeye, Tanasha Donna Oketch ameamua kufunguka hayo baada ya kuwepo kwa story na matetesi kama yote kwenye mitandao ya kijamii yakimhusu yeye na mzazi mwenzie Diamond Platnumz, ambaye hata hivi juzi kati alitengeneza headline sana baada ya kumuomba Diamond Platnumz asapoti kazi yake ya Sawa, na watu wakaichukulia vibaya sana hiyo kitu na kumsema sana mrembo Tanasha Donna Oketch ambaye alishindwa kuvumilia na kuamua kuandika bonge la paragraph kwenye ukurasa wake wa Instagram akisema kwamba watu wanajaribu kwa namna moja ama nyingine kumshusha chini, lakini hawatoweza kwa sababu kajipanga kinoma sana na anataka kufika mbali, na maneno ya watu matupu hayawezi kuvunja mfupa, na ataendelea kuwa Tanasha Donna Oketch, na wala si kwa maneno ya watu eti atamfanya abadilike. Yeye amestick on being Tanasha Donna Oketch. Kafunguka vitu vingi sana mrembo huyu kwenye hii interview ambayo ameifanya leo, vyote vimeweza kutengeneza headline kama zote. Kikubwa zaidi ni hiki cha yeye kusema kwamba hakuna child support ambayo anaipokea kutoka kwa mtu mzima Diamond Platnumz zaidi ya kujuliwa hali, na anasema yupo okay na kila kitu ambacho Diamond Platnumz anakifanya kwa hivi sasa, kwa sababu anaamini Naseeb Junior kwake ni blessings na Mungu ataleta kutokana na uhitaji. Na anaamini kabisa hatakuja kuhitaji child support kwa ajili ya kumlea Naseeb Junior kwa sababu ni fighter na ana mipango mingi kwa ajili ya kijana wake Naseeb Junior. Vingi sana amefunguka Tanasha Donna Oketch siku ya leo, hivyo ni vichache tu kati ya vingi. Labda mimi Nikusihi wewe mtizamaji, endelea kusubscribe cha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kutumiwa update mara tu tutakapokuletea video yetu mpya. Ukilike, ukacomment na kushare pia unakuwa umetisha sana. Ulikuwa na mimi Ledzay la mwanzo mwisho, tukutane wakati mwingine. Kwa heri.